Anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam marra bishajarati yabisa alwaraq fadharabaha bi'asa fatanathara alwaraq faqal inna alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar la tusaqit min dhunubi alabd kama tasaqata waraqu hadhihi shajara. Amma kwa hakika Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam marra bishajarati yabisa alwaraq, alipita katika mti wenye majani makavu. Fadharabaha bi'asa, Mtume alayhi salatu wassalam akaupiga ule mti kwa fimbo. Fatanathara alwaraq, majani yakapuputika kwa wingi sana. Faqal, Mtume akasema, inna, hakika, alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar, hakika unaposema maneno haya, la tusaqitu min dhunubi alabd, basi madhambi ya mja yanapuputika, mja anasamehewa madhambi yake. Kama tasaqata waraq hadhihi shajara, kama yalivyomwagika majani katika mti huu. Mtume alayhi salatu wassalam awaambia masahaba wake, baada ya kupiga ule mti na fimbo, majani yakamwagika kwa wingi, akawaambia masahaba, kama mlivyoona haya majani yalivyopuputika kwa wingi, ndivyo mja ambaye aliyosema maneno haya, alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar, basi Allah subhanahu wa ta'ala anamfutia madhambi yake kwa wingi, kama mlivyoona haya majani yalivyodondoka kwa wingi katika mti. Ndugu zangu, maneno haya Allah subhanahu wa ta'ala anayapenda sana. Ni wajibu wetu mara kwa mara kuweza kuyasema maneno haya. Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe makosa yetu na atujalie ni miongoni mwa waja wake waliokuwa wema. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala ali Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.